Kingine ambacho nataka kujua kutoka kwako, Dr. Omar Kefa, kuna watu ambao wanafanya mazoezi lakini anafanya mazoezi muda mrefu lakini hauoni jasho likimtoka. Huyu mtu atakuwa na tatizo.
Hiyo ni fisiolojia ya kila mmoja. Kuna wengine akinywa maji, akifanya mazoezi anatoka jasho sana, anabani zile calories, na huyu kila mtu ana fisiolojia yake. Ni kwamba uweze kufuata tu kanuni zile za afya. Ndio. Yeah.
Okay, sawa. Kingine ambacho tunapaswa kukijua kutokana na maji?
Maji ni muhimu sana kwa ajili ya ngozi yetu. Kwa hiyo unapokunywa maji inatengeneza ngozi. Wakina dada wanaopenda urembo, urembo ni kunywa maji, ni kula matango, maembe, machungwa na mdalasini na asali. Ngozi yako inaimarishwa. Kwa hiyo unapokunywa maji zile vinyweleo ama pores zinafunguka. Tunasema kwamba figo ya pili ni ngozi ya binadamu. Kwa hivyo unapokunywa maji na ngozi inafunguka na uchafu unatoka. Kwa hivyo utaweza kufanya hivyo, na unapokunywa yale maji inasaidia kuweza kuwa na afya njema, figo itafanya kazi vizuri, utakuwa na kutoa zile sumu na pia kuweza kuimarisha afya ya kuweza tunaita mental alertness. Na pia maji inaweza kutumika kwa njia zifuatazo. Kwa mfano kuna kitu tunaita hot foot bath. Hot foot bath ni tunatumia maji, tunaweka tunakanyaga maji ya moto kwenye miguu, sio ya kukunguza, na kitambaa cha baridi kwa kipaji cha uso, tunaita cold compress. Katika kufanya hivyo inasaidia vitu vifuatavyo. Ukipata unaumwa na kichwa mara kwa mara, weza kufanya zoezi hili. Hot foot bath, cold compress, kitambaa cha baridi, kipaji cha uso na umekanyaga maji ya moto. Na tahadhari, yule mtu ambao presha ya kushuka asija akafanya hivi. Yule ambayo presha inapanda anahitaji kutumia. Kuna mwingine alikuwa na presha 170, hata nimemweleza leo aweze kusikiliza kutoka Dar es Salaam, ni kwamba presha 170, saa zingine 190, 200 kwa 110, ni kwamba katika kufanya zoezi hili presha yako itashuka kwa asilimia 30 kwa lisaa moja. Hiyo ni huduma ya kwanza unapofanya taratibu pengine kwenda hospitali au kupata huduma hospitalini, kwamba hii ni kitu cha kwanza utaweza kumsaidia mtu ambaye presha imepanda. Tunaita hot foot and cold compress. Kwa pili, inasaidia kurelax. Kama ulikuwa na mishipa imekakamaa, ita relax. Na ya tatu, ita induce sweating, utatoa jasho, na unapotoa jasho hiyo ndio uponyaji. Kwa mwingine amekuwa na ugonjwa, anapofanya zoezi hili inatoa jasho na pia ina fight cold na ina relieve menstrual cramps. Kuna wadada ambao wanaumwa. Kama jana nimemhudumia dada moja ambaye amepata maumivu makali na hedhi, wakati mwingine naruka aoni hedhi miezi miwili, mwingine miezi mitatu. Unafanya zoezi hili itakusaidia sana katika hali hiyo ya kuweza kuimarisha kinga yako. Na pia kwa wale watu ambao wako na shida ya upumuaji, wanaweza fanya zoezi hili, tunaita steam inhalation. Unaweka, ndio mnaita kufukiza, ambapo unaweza tumia mkaratusi tunaita eucalyptus. Kama una sore throat, una matatizo ya respiratory, njia ya upumuaji, bronchitis, bronchial asthmatic, anaweza fanya hivyo akitumia ile, ana inhale. Unaweza weka tuna hiyo tuna inaitwa aromatherapy kwa kitaalam. Kwa hivyo anaweza tumia hiyo na itaweza kufungua kifua wale ambao. Kwa hiyo maji inatumika katika mambo mengi. Kama una sore throat, unaweza weka taulo, unafunga kwenye shingo ya baridi ambao ya nje inakuwa kavu, itakaa baada ya muda itapata joto fulani hivi na ile homa itaweza kuisha. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa watu wako na pneumonia na bronchitis na matatizo ya kikohozi. Kwa hiyo maji ni muhimu sana.
Dokta, naomba turudi kidogo kwenye swala la pressure. Umezungumzia kuhusiana na mtu ambaye pressure yake labda ni ya kushuka na kuna watu ambao pressure yao ya kupanda, naamini kwamba nitafanya vice versa. Maji ya baridi nitaweka chini, kitambaa cha moto nitakiweka juu. Right? Inaweza ikawa ikaenda tofauti.
Usiwezi ukaweka hivyo. Maana kwa nini anakanyaga maji ya moto miguuni? Anapokanyaga maji ya moto kuna ile nerve signals zinatumwa na nini, impulses zinatumwa nini na inaenda damu itakimbia kwenda kwenye ubongo. Na ukienda kwenye ubongo kama hujaweka cha baridi inaweza pasua ile mishipa midogo midogo. Ndio maana tunaweka kitambaa cha baridi kipaji cha uso kukuli ile inapokuja inapata pale na pia inaimarisha
Kwa hiyo hiyo ni tiba ya watu wenye presha kushuka tu, presha kupanda.
pressure ya kupanda, ndio unafanya hivyo. Na pia watu ambao wana shida ya mishipa wanaweza fanya hivyo, na watu ambao wako na matatizo ya circulation wataweza kufanya hivyo, itawasaidia. Na wa pressure kushuka anahitaji aweze kutumia pinch ya pilipili kichaa kwa maji ya moto, inasaidia kupandisha. Na pia tangawizi inapandisha pressure kushuka.
Okay.
Unaweza tumia hivyo, na unahitaji kula. Tunashauri watu unapoamka asubuhi kula chakula cha kutosha. Lakini kwanza uanze na maji na hatimaye baadaye utaweza kula. Yeah, na tunashauri chakula cha jioni ule kama jua linapotua ndio itakuwa ni vizuri sana, utakuwa na afya nzuri. Au inahitaji masaa 3 kabla ya kwenda kulala uwe umekula, ikipungua ni masaa 2, na baadaye kama umekula hiyo unahitaji kutembea hatua kama 100 ili usaidie mfumo wa mmeng'enyo.
Umezungumza vizuri dokta kuhusiana na jinsi ya kuweza kumsaidia huyu mtu mwenye presha ya kupanda, si ndio?
Ndio.
Kwa mfano kama sisi hapa ndani hatujua, naamini kwamba hiyo ni moja kati ya huduma ya kwanza bora kabisa kwa sababu haitumii gharama, ni maji tu unakuwa unatumia pamoja na kitambaa. Unawezaje kujua kwamba sasa hivi labda Joram hii presha yake sasa hivi ni presha ya kushuka na hii ni presha ya kupanda? Mtu kawaida, mimi naweza nikagundua kwamba hii ni presha ya kupanda na hii ni ya kushuka.
Ndio utapata kwamba mwili unapepesuka, unasikia kuchoka fulani hivi, usikia ujiwezi. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba pressure yako inaposhuka. Na pia kuna wengine atasikia kama vichomi chini ya miguu, unasikia kama umekanyaga misumari hivi ama kuwaka moto, unapata kwamba pressure inapopanda utaweza pata hivyo, ama unasikia kichwa kinauma, pia utaweza kujua. Kwa hivyo unapoangalia kuna kwa mfano mtu ambaye pressure inapanda, unapata kwamba utasikia hiyo kichwa kinauma na mwili hauko vizuri, unapata kama ganzi fulani. Unapotumia kwa mfano kama tikiti, tikiti inaenda kusaidia, inafyonzwa moja kwa moja unapokula, inaenda kupeleka vile virutubisho. Wengine wamepungukiwa na madini ya magnesium, unapata potassium iko chini, unapata ile misuli, unakuwa na mashida ya misuli. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kutumia vitu ambavyo vitasaidia ile misuli. Ndio maana tunakuwa na ile unga wa mbegu, unga wa mchicha, nafaka mweupe ambao una copper, zinc, manganese, folate, calcium ambao unasaidia magonjwa mbalimbali. Tuna dawa mbalimbali ambazo zinasaidia. Ndio.
Mtu anapokuwa anatokwa na jasho alafu anatokwa na jasho sana, inaweza ikawa ni pressure pia inapelekea.
Kuna watu wanaweza kuwa wanatoka jasho kwa sababu kuna underlying problem, inaweza kuwa kuna shida fulani, joto linakuja mara moja linapotea. Kwa mfano akina mama wa PMS, yani mambo ya menopause, wanakuwa na shida kama hiyo. Na kama una tatizo fulani, mwili unajaribu kurespond kwamba kuna shida. Mwili inakuonyesha kwamba kuna shida fulani, kwa hivyo unahitaji uweze kuangalia kama ni maumivu, unapata maumivu makali sehemu moja, utaweza kujua, inakupa kwamba onyo kuna shida fulani. Kwa hivyo unahitaji urespond, na kama hujanywa maji, kunywa maji. Huduma ya kwanza ni maji, maana maji itaenda kufungua kwanza, seli zinahitaji maji yale. Kwa hiyo unahitaji kuweza kutumia maji, na kila function yote, hata ubongo inahitaji maji ndio ifanye function yake vizuri. Na kando na kutumia amino acid tryptophan ambayo inasaidia ubongo kufanya, ambayo inapatikana kwenye kama ndizi, kama nanasi na vitu vingine.
Na dokta, kwa mtu ambaye labda ametoka kufanya mazoezi, mwili umechoka, anaruhusiwa kunywa maji muda ule ule au anapaswa kukaa walau kwa muda mchache ndo aweze kutumia maji?
Anastahili aweze kukaa kwa muda ndiye aweze kunywa maji. Unapata wengine anaenda anakunywa na maji ya baridi moja kwa moja, anasikia anywe maji ya baridi sana. Utaweza unaleta shock kwa mwili wako, kwa system. Kwa hiyo unahitaji utulie, baadaye utakunywa maji na itakuwa ni vizuri. Ukipata hiyo shock unaweza leta madhara mengine. Ndio.
Bana, sawa. Labda kwa sababu time sio rafiki, Dokta, unapatikana wapi na mawasiliano yako kwa watu ambao wanatusikiliza?
Asante sana wanaosikiliza Radio 5. Napatikana, tunakuwa Mwanza na sasa niko Arusha na pia Singida na utanipata kwa njia ya simu uweze kujua ratiba yangu iko wapi, lakini kituo kiko Mwanza na pia Nairobi. Kwa hivyo utaweza kutumia namba zifuatazo kunipata kwa njia ya WhatsApp au kwa kupiga na kuandika message yako. Na ukiandika message andika nina mkoa wako unapotoka, unaanza na mkoa ili niweze kujua umetoka mkoa upi. Wakati mwingine tunaweza kuwa maeneo yako, tunaweza kukaribisha na tuweze kufanyia vipimo, check up ya mwili wote na kupa dawa. Pia tunaweza kutumia dawa. Namba zangu za simu ni 0752 72 91 24, 0752 72 91 24. Ndio.
0752729124. Popote ulipo duniani, kama unasikiliza, unaweza ukawasiliana na dokta kwa nambari hizi na ukaweza kupata huduma iliyo bora kabisa, kwa sababu maisha unapokuwa salama bila ya maradhi, basi ndio maisha ambayo tunataka na ndio msaada ambao dokta anautoa. Kile ambacho amekisomea, kile ambacho anakifanya ni kwa ajili ya kukusaidia wewe. Gharama haihusiani kabisa, kwa sababu unajua mtu unapoamua kusomea kitu kwa ajili ya kusaidia uhai wa mtu ni kitu ambacho ni kikubwa kiukweli. Kwa hiyo sisi tunakupongeza kwa upande huo.